75. There is a choosing. Kuna kuchagua. And we choose for ourselves. Ni sisi ndio tunachagua, ni wewe ndio unachagua.
Mm.
Leo hii wewe ndio unachagua kama utamtumikia Mungu ama hutamtumikia. Chaguo hata la kwenda mbinguni ni sisi ndio nachagua.
Amen.
Wewe ndio unachagua vile umekaa hapo hivyo. Wewe ndio unachagua kama utaenda. Usije ukafikiri ya kwamba kuna watu Mungu atapeleka mbinguni na kuna watu Mungu atapeleka mbinguni.
Mm.
Hata kama Mungu anajua mambo yote na aliwajua watu wote, alipeana uhuru wa kuchagua.
That's right.
Amen.
That's right.
So unaweza kuchagua kwenda mbinguni ni chaguo, kwenda jehanamu ni chaguo.
Mm. That's right.
Amina.
Amen.
Neno linahubiriwa alafu wewe mama umekaa pale unakunja mdomo, unapindua midomo yako unasema, vitu kama hivyo si. Wanahubiri kuhusu kuvaa namna gani? Kuvaa kuna umuhimu sana kwa maisha yako.
Amen.
Kuvaa kunaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Kuvaa kwako kunaonyesha nini kiko ndani yako, kwa sababu kule kuvaa ni chaguo na chaguo liko mioyoni.
Mm.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Amen.
See, we have to choose for ourselves.
Mm.
We choose something that is for our good.
Mm.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja wapenzi.
Amen.
See? But Moses chose the afflictions and the disgrace. Musa alichagua mateso na kukosewa heshima ili aweze kutembea na watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Mm.
Oh, I wish I would. Let me just read it in English. But Moses chose the afflictions and the disgrace that he might walk with God, with the people of God. Think of it now. Listen to it. Chose. Amina.
Amen.
Alichagua, yani aliona hii ni mateso, aliona watu wanatwangwa, aliona watu wanakanyaga matope, na akasema mimi nitaenda hapo. Lazima kulikuwa na kitu zaidi ya matope.
Mm.
Tulikuwa na kitu zaidi ya vile viboko.
That's right.
Musa aliona kwa imani kitu tofauti, kwa sababu Musa alikuwa na mwili kama wako na mimi wangu, mwili wa kuogopa, mwili wa kuweza, unaogopa mateso.
Mm.
Mbona alichagua mateso?
Sure.
Why? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are we together, brethren?
Amen.
Amen.
See, listen to this. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Chose the afflictions of the people of God and they counted it a great treasure.
Sure.
Na Musa akahesabu hii mateso ni hazina kuu. Nikichagua hii nitakuwa nimeichagulia hazina, nitakuwa nimeichagulia mali, nitakuwa nimeichagulia heshima. Hii mateso, hii watu wanaoteseka, mimi nataka nikae na hao watu. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Amen.
See, and counted great treasure for, okay, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Haya, let me read this. And maybe this morning that there will be a man and women sitting here. Labda paragraph 77. Labda kuna watu asubuhi ya leo wamekaa hapa, wanaume kwa wanawake, that will make your final choice. I don't know, brother.
Sure.
Out in the kule nje nyinyi mnaonisikiza, sijui ndugu na dada, wewe msichana, wewe mvulana, umeyumbayumba katika dhambi kwa miaka mingi, umepewa nafasi na Mungu uchague, na ngali unayumbayumba katika dhambi. Ndugu na dada, nyinyi ambao mko kanisani, and it's like you can never overcome sin. Like you have never lived a Christian life. Uko kanisani lakini maisha ya Ukristiano yamekushinda. Hiyo maisha unayoishi ni chaguo lako.
That's right.
Moyo wako umeamua kuishi hivyo, kwa sababu ukikataa hiyo roho, hizo roho zitaenda.
Mm. That's true.
That's right.
Ukikataa, hiyo ni chaguo lako.
Amen. Mm.
Umeamua kwamba utaishi hivyo. Si maisha tu ya kujifanya kuwa Mkristo, maisha tu ya kujipembeleza. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, you have to make a choice. See, look at what the prophet is saying here. And it may be this morning that there will be men and women sitting here. Tutakuwa na wanaume na wanawake wanakaa hapa, that will make your final choice.
You are today what you are because several years ago you chose to be what you are now. I like that statement.
That's right.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Ndugu, acha niwaambie, hata nyinyi ambao mko hapa, unaweza kutoka katika hiyo maisha. Ni chaguo lako. Leo hii ukipita huo mlango, umeamua mimi nitakuwa Mkristo.
That's
Nini ifanyike? Mungu nipe neema. Mungu nisaidie.
That's right.
Nimeamua hata kama nikufa, Mungu acha nikufe. Just kill me. Mungu niue tu. Kama unaona sitakuishia, wacha nikufe. But I don't want to serve sin. Sitaki kutegemea kutumikia dhambi.
That's right.
Ni chaguo. Ukitoka hapa na ufike kwa hii barabara na uanze kuishi maisha tu yale yako ya kawaida, ni chaguo lako pia.
That's right.
Hivyo hiyo ndio aina ya maisha umeamua kuishi. Uko vile ulivyo leo hii, kwa sababu miaka mingi iliyopita ulichagua kuishi maisha.
That's right.
Ukikuta leo hii mtu kwa hii barabara anaomba, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Na si mwenda wazimu, si ati kuna kitu, ni chaguo lake. Alichagua hivyo kwa sababu Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Anaweza kutoka katika hiyo hali. Anaweza.
That's right.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, anaweza kutoka katika hiyo hali. Have years, 5 years from today, you may be a missionary. 5 years from today, you may be a renowned Christian. Or 5 years from today, you may be in hell.
Sure.
It's true. Don't look at that boy. Usiangalia tunajua nimekaa miaka mingi bila kwenda hospitali. Hatunajua niko na afya. Dakika 5 tu mahali umekaa hapo. Baada ya dakika 5 naweza kuwa mochari.
That's right.
Yeah. So ni chaguo lako. Unaweza kuchagua kwamba nitamuishia Mungu. Na kwa miaka 5 kuanzia sasa uwe unafanya kazi ya Mungu, uwe mhubiri, uwe unamwimbia Mungu, uwe unamtumikia Mungu. Bwana yetu abarikiwe sana.
Amen.
Au miaka 5 kuanzia sasa uwe Mkristo ambaye watu wanaheshimu. Ama miaka 5 kuanzia sasa utakuwa jehanamu.
That's right.
It's a choice. It is you to choose. You can choose to go to hell and you can choose to go to heaven.
That's right.
You can choose to be a Christian and you can choose to not be a Christian.
That's right.
Unachagua hilo. 5 years from today, you may be cleaning spittoons in a barroom. Miaka 5. Unaweza kuanzia sasa utakuwa na unaosha glass na kumwagia watu pombe kwa bar. Yeah. Ni chaguo lako. 5 years from today, you may be a prostitute on the street. Kabisa kahaba. You don't care any man that comes ahead of you. As long as ako kwa trouser, as long as he can, anaweza kufanya mambo mazuri, you have decided like that. That's what the prophet is saying. 5 years from today, you may be a prostitute in the street. Or you may be a man or a woman that is a credit to any society because of your choice for Christ.
Amen.
Because of your choice. Kwa sababu ya chaguo lako. Chaguo lako ndugu, vile uko hapa, vile mahali uko, ukichagua leo hii, unaweza kuwa mtu wa baraka kwa jamii unayoishi nao. Unaweza kuwa baraka mahali unafanya kazi. Unaweza kuwa baraka mahali unasoma. Unaweza kuwa baraka mahali unakaa. Kwa estate hiyo unakaa, na watu wa kuheshimu, watu wa kupende, wakuchukue kama mtu wa heshima. Ni chaguo lako. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Or maybe 5 years from today, you may be in glory, gone in the rapture.
That's right.
Because of the choice you made today.
Amen.
Are we together?
Amen.
But you've got to choose.
That's right.
Lazima uchague.
Amen.
Mnapata hiyo?
Amen.
You must choose, brother. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? You got to choose.
That's right.
Don't look at what you see. Choose what you see by faith.
That's right.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
I'm reading the last one. And God gives you your choice. Mungu anakupatia kile umechagua.
That's right.
God can never give you anything that you never chose. Hapana. Mungu anakupa tu kile ambacho wewe mwenyewe umechagua. Choose you this day who you will serve. Musa aliambia wana wa Israeli, leo hii chagueni Nani ndiye mtamtumikia? It is mumeyumba yumba for too long. Na leo hii ndugu na dada, umeenda kwa dhehebu lako miaka 20. You have never changed. You are just that old woman, old man. Hujawahi badilika, tabia yako haijawahi badilika. Maisha, can you go to heaven like that? I'm asking you. Can you go to heaven like that? Surely, are you sure you can go to heaven in that condition you are in? Hiyo hali yenye uko ndani.
Sure.
See, or you don't have a better understanding of what heaven is.
That's right.
See, ama uelewi mbingu kuna kaaje. Kama hujajua mbingu kuna kaaje, tafadhali uliza. Lakini ndugu na dada, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See, you have to choose. Lazima uchague nani utamtumikia. Musa aliambia wana wa Israeli, it is for too long. It is too much. See, mnayumba yumba, mara mnatumikia Baal, mara mnatumikia Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo leo hii. Unakuta vijana kwa barabara, si wamevaa kama wasichana, wakuta wasichana wamevaa kama wavulana, wamama wamekaa wanavaa kama wanaume, wanaume wanavaa kama wanawake. Unakuta tabia tu chafu. Na watu wanaenda kanisani tu. Na pastor hakuna kitu anasema. Atawapongeza bora watoe sadaka.
Sure.
See? For how long, brother?
Sure.
I'm asking you, my precious brethren. I'm asking myself, oh God, help me. For how long am I going to stand between two opinions? To choose one.
That's right. Amen.
Why don't you choose?
Amen.
Hii kama hutaki Mungu, wachana na yeye. Kama hutaki Ukristiano, wachana.
That's right.
Rudi ulimwengu, kunywa pombe, fanya vituko, ukijua naenda jehanamu.
Amen.
Because you are deceiving yourself.
That's right.
You can't go to heaven like that.
That's right.
You can't go to heaven with sin. You can't go to heaven doing those the things of the world. You can't go to heaven living carelessly like that. You can't. And that's a problem na sisi. Leo hii watu hawataki Ukristiano, ndugu na dada. Watu wanakataa Ukristiano. Sababu gani? Sisi wahubiri. Ni sisi, makosa ni sisi wahubiri. We are not telling the people the truth.
That's right.
Wacha niwaambie ndugu na dada. Hata tukiambia watu ukweli, are we living that truth?
That's right. Amen.
Maisha yetu kama wahubiri, kwa sababu watoto wangu wanaiga maisha yangu, na watoto wako wenye unahubiria wataishi maisha yako. Waambie ukweli. Baada ya kuambia ukweli, usisimame nyuma waambie huo ni ukweli. Tembea mbele yao.
That's right. Amen.
Waone mfano wa maisha yako kama mchungaji.
Amen.
Waone maisha yako. Waone mwenendo wako. Leo hii watu wakienda jehanamu, shida ni sisi wahubiri, mimi nikiwa mmoja wao. We are not living that life. Blessed be the name of the Lord. Angalia vitu vyenye vinafanyika katika makanisa. Pastor alichukua mshirika wa kwaya, sijui pastor alichukua song leader, sijui pastor alichukua mama kanisa, sijui pastor walimshika kwa hoteli, sijui pastor walimshika kwa gari, sijui pastor walimshika anafanya nini. All kinds of dirty, filthy, evil and immoral things. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Oh God, help us so much.
Amen.
See? Choose you. Chagueni. Utamtumikia nani? Where, blessed be the name of the Lord. Why should, mbona tuishi kana kwamba Mungu hajatupa njia bora ya Ukristiano? Mbona tuishi hivyo? Kama Mungu ni Mungu, chagua ishia Mungu.
That's right.
Yeah.
Amen.
Kama unaona kuishia Mungu ni ngumu, mama, rudi ulimwengu. Yeah. Kwa sababu ulimwengu una raha nyingi, raha ya kutosha kukutosheleza wewe. Si? Kama una mioto nyingi ya wanaume, rudi ulimwengu, wanaume wamejaa panga laina wao. Kama una mioto ya wanawake, rudi ulimwengu, wamejaa kwa barabara, wamejianika tu. They're everywhere. Hata unaweza kuoa 10 at a go. But let us not bring shame to the testimony of Jesus Christ.
That's right.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
I was reading a scripture, nimekumbuka tu sasa, lakini kumbuka no, lakini katika Ezekieli, Bwana Mungu anaambia wana wa Israeli, nyinyi mbona mnakuja mbele? Anaambia, enda ambia wana wa Israeli, wanakuja mbele yangu wakiwa na miungu yao mioyoni mwao, their idols in their hearts. Wanakuja mbele yangu na wameficha miungu yao mioyoni mwao, kana kwamba mi sioni. Wanafikiri mi sioni hiyo miungu iliyo mioyoni mwao. Wanainua mikono yao, wanapiga magoti mbele yangu na wamehifadhi miungu yao. Mtu anakuja kanisani, anataka Ukristiano, anataka aishie Mungu, anataka kusema mimi nimeokoka, lakini moyoni mwake Kuna mungu wa uongo, kuna ka sanamu, kuna ka idol ka wizi, kuna ka idol ka uasherati, so you are bowing before God with so many idols in your heart. See, sanamu nyingi. Umehifadhi vitu vingi moyoni mwako, vitu viovu sana moyoni mwako. Na tunanyenyekea mbele ya Bwana, tunaenda mbele ya Bwana. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Choose you this day whom you shall serve. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
It's a question of choosing. You are given your privilege. You are given. Listen to me, to this. In the Garden of Eden, there was a tree of knowledge and the tree of life. Tree, huko ni ilianzia. Tulikuwa na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Man was given the privilege to choose either one he desired. Mtu alipewa uhuru wa kuchagua kila alitaka. Mnanipata?
Amen.
So kama vile nilisema Jumapili iliyopita, Mungu hafichi karata zake. Hata atapindua, pindua, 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 pindua alafu ainamishe. Mungu hainamishi karata zake. Anakuambia hapa ukiweka hapo nakula, ukiweka hapo napoteza. Ukiwa na macho wazi unaona hivi. Mahali unaweka mkono wako ni chaguo lako.
That's right. Amen.
Ni chaguo lako.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Ni chaguo lako. Wewe ndio umechagua kuishi hivyo. Are we together, brethren?
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Hilo ni chaguo lako. So anasema hapa, see, man was given the privilege to choose either one he desired, either the tree of life or the tree of the knowledge of good and evil. And so is it today. Hivyo ndivyo ilivyo leo.
That's right.
Hiyo miti iko mbele yako. Mti wa uzima, Yesu Kristo. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Shetani. Wewe ndio unachagua mbele yako. Bwana yetu abarikiwe sana.
Amen.
You are given your privilege as a free moral agent to choose whatever you want to choose. Kuchagua kile unataka kuchagua. Ni chaguo lako. Ukitembea hapa kwa barabara uchi, ni chaguo lako.
That's right. Amen.
Ukikuta polisi hapo ongane, ni chaguo lako. Amina. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Chochote unachofanya ni chaguo lako. Umepewa uhuru huo. Blessed be the name of the Lord. See? Think you can allow me just read the scripture. Tutaendelea na hiyo ujumbe next Sunday. But let us read something small here. Blessed be the name of the Lord. Amina.
Amen.
I want us to read from Daniel, the book of Daniel. Some kutoka katika kitabu cha Danieli. I don't want to, just want to stop. Daniel chapter 1. Bwana wetu abarikiwe sana. Danieli mlango wa kwanza. Amen. Danieli mlango wa kwanza. Nataka tusome mstari wa 8. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. Hallelujah. See? But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portions of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself.
Amen.
Do you love that?
Amen.
Amen.
Simsema amina kwa hiyo.
Amen.
Amen.
Ati Danieli akakusudia moyoni mwake. It is, brother, whatever you purpose in your heart, ni kusudi, ni chaguo la moyo wako.
That's right.
Ati Danieli, Bwana wetu abarikiwe sana, alipopelekwa Babiloni, akaambiwa Danieli, kwa sababu wewe ni mmoja wa wale vijana waliotolewa Canaan na kuletwa hapa.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe, wewe ni Myahudi, sasa wewe ni Mwibrania. Sasa kile ambayo utafanya, mfalme amesema wewe Danieli utakula chakula Cha mfalme. Watu wengine wote watakula chakula ya kawaida, watakula chakula cha mfalme, utakunywa divai ya mfalme. Chenye mfalme anakunywa na kula, wewe ndio pia nawe. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Unajua chaguo ni neno. I mean, chakula ni neno.
That's right.
Divai ni wisho. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See that? Watu wanafika mahali, si Bwana wetu abarikiwe sana, hawataki kujua ni neno gani wanashikilia. They just eat anything. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Akasema, maandiko yanasema, na Danieli akakusudia moyoni mwake, he purposed. It was a choice.
That's right.
I think everybody should respect that.
That's right.
Danieli akasema hapana, I will not eat, hata mnipe hii chakula sitakula, mnipe hii divai sitakunywa. Nipe tu chakula, mboga za mbugani, nipe tu mboga na wacha nikunywe maji, kuliko kujichafua. Singependa nijichafue na mafundisho ya uongo, singependa nijichafue na uisho, si na mahubiri ya uongo, si na ufunuo ambao si wa kweli.
Mm.
I don't want that revelation. I don't want. Hatunajua sijui nini na nini, ndugu na dada, sijui ndugu Branham hakumaliza kuhubiri, sijui na kuna watu wengine, kuna mtu mwingine ameinuka. I don't want that revelation.
Sure.
Yeah. Leave me with what I have.
That's right.
Niachie hii ya kawaida yenye nilipewa.
Mm. Amen. That's right.
Ni wacha niamini hii.
That's right.
Akasema kupokea mafundisho mengine, kupokea ufunuo mwingine ni kujichafua.
That's right.
Glory to God.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
See, ni kujichafua.
Mm. Amen.
Nitaamini hiki ambacho nimeamini.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na maandiko yanasema and he purposed, akakusudia ya kwamba hatafanya hivyo, hatajichafua. Blessed be the name of the Lord.
Mm.
Ndugu na dada, can you purpose like that? That you will not defy, you will keep the word. Oh brother, inaweza kuwa ni si tamu sana, si ya kupendeza, si nzuri sana, but it has life in it.
Sure. Sure. Amen.
Blessed be the name of the Lord.
That's right.
Tutaongea kuhusu hiyo.
Mm.
Tutaongezea kidogo. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Just want to read something else. Chapter 3, mlango wa 3 mstari wa 14. Si, angalia hapa. Na Nebukadneza akanena na kuambia, je, ni kweli o Shadrach, Meshach, Abednego, kwamba nyinyi hamtumikii miungu zangu wala kuabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo nimeiweka?
Mm.
Na kama mkiwa tayari kwamba wakati wowote mnaposikia sauti ya filimbi ama sauti ya kinubi, si au sauti yeyote ya kila namna ya muziki, kwamba mtaanguka chini mbele ya image, sura hii ambayo nimeifanya. Lakini kama hamtaabudu, mtatupwa saa hiyo hiyo katikati ya tanuru inayowaka. Na ni Mungu gani anaweza kuwakomboa kutoka kwa mikono yangu? Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Sasa sikiza. Shadrach, Meshach, Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, O Nebukadneza, we are not careful. Haitusumbui sisi kujibu wewe si kuhusu hili jambo.
That's right. Mm.
Kama Mungu wetu ambaye tunamtumikia hana uwezo wa kutukomboa kutoka kwa tanuru, is that right?
Amen.
Na atatutupa, si atatutupa katika mikono yako, o mfalme. Lakini kama, Bwana wetu abarikiwe sana, hatafanya hivyo, ijulikane kwako mfalme kwamba sisi hatutatumikia miungu zako wala kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo umeiweka. Decision.
Amen.
Amina.
Amen.
See, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Shadrach, Meshach, Abednego, tanuru ndiyo hiyo imewashwa na kufulizwa mara saba, inawaka.
Na unaweza kuiona tanuru. Shadrach, Meshach, listen brother, there is power in decision. God can do anything. Mungu anaweza kufanya chochote. Tanuru ndiyo hiyo. Si ati hii ni historia, hii si ngano za wamama, huu ni ukweli. Tanuru ndiyo hiyo inawaka, imewashwa mpaka hata wetu wenye wakisongea tu hivi wanamezwa na huo moto. Na Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, kwa sababu waliamini neno la Mungu, hawakutaka kujichafua. They were willing to pay the price.
Amen.
Shida yetu ndugu na dada ni wakati tunapokosa kazi kidogo, we sell ourselves cheaply. Very cheaply to anything. Tunajiachilia tu kana kwamba Mungu hawezi kutusaidia. Mambo yakiwa magumu kidogo, mtu anaacha neno. Mambo yakiwa magumu kidogo, mtu haendi kanisani. Hata unakuta watu ambao wanapaswa. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Tuko pamoja. Watu hawataki. Yaani kitu kidogo kinawafanya wamwache Mungu. Just something small. Labda amekosa ugali, labda amekosa pesa kwa mfuko, anaenda anadanganya apewe pesa. Kama ni mwanamke atajiuza apewe pesa, auze mwili wake. Just imagine, defile your own self with a man to get money. Defile yourself with a woman to get money. Vijana nyinyi mnalipwa pesa na wanawake. God help us so much. Look at the price. We are not ready. Nebuchadnezzar ijulikane kwa we will not serve you. We will not serve this thing. This is an idol.
That's right.
Hii ni sanamu, hatutainamia. Amina.
Amen.
Na ndugu na dada, tuna sanamu nyingi maishani mwetu ambao tunainamia. Nainamia uongo, nainamia hasira, nainamia tamaa, nainamia vitu kama hivyo. Say, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are we together, brethren? See, are you willing to sacrifice? Are you willing to pay the price? To walk with God. God is there. He is willing. Mungu wako anataka atembee na wewe. Mungu wako anataka akubariki, na Mungu anabariki. Uliza watoto wa Mungu wenye masimamia Mungu. Mungu anabariki. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
So it's your choice. Yeah. You are leaving God not because that God is not able, lakini Mungu anaweza, but umeamua kwa sababu si hautaki kulipa gharama, gharama ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
See? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Are we together, brethren?
Amen.
See, the choice is yours. Daniel paid the price.
That's right.
Brethren, why are we defiling ourselves, honestly? Just because of the pleasures of sin. Kwa sababu tu ya anasa. We can stand against it.
That's right.
I know there ulimwengu una vitu vitamu. Dhambi ni tamu. Dhambi ni tamu sana. See that? But are you looking, suangalia side ya dhambi. Nyuma ya dhambi kuna nini?
Sure.
Nyuma yake kuna mauti. Do you know? Unajua utalipa? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Do you love the Lord Jesus?
Amen.
Amen. Choice. Naamini siwezi kupeleka twende mpaka Jumapili. Tutakuwa na ibada Jumatano kuanzia saa 10. Ibada hii tu. Tutakuwa na mahubiri hii on Wednesday kuanzia saa 10 tutakuwa na ibada so that we can finish off this sermon, alafu tuweze kuwa na kitu kingine kama Mungu atakawia. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See, nampenda Bwana.
Amen.
See that. Now I want to ask you, brother, sister. See, do you know you have a choice to make? Je, unajua una chaguo la kufanya? Unajua kwamba lazima umuishie Mungu. Hilo chaguo, huo uamuzi unaofanya, ndugu nawaambia katika jina la Yesu Kristo, sister nawaambia, it takes that choice. I know, najua mioyo ya watu imetenda dhambi sana mpaka imekuwa migumu.
But can't you give God an opportunity?
Sure.
So mpe Mungu ka nafasi. Mpe Mungu nafasi. Mungu, I'm giving you my heart. Nakupa moyo wangu. I want to surrender to you. Please help me. Sitaki kuendelea katika hii maisha. See, najua matokeo yake, najua mwisho wake ni hukumu. Nyuma ya hii anasa, nyuma ya hii furaha, ni nyuma ya hii kutumbuizwa na vitu vingine na kusifiwa, there is death. There is eternal separation from God.
That's right.
Kuna kutengana na Mungu. Why should you do that? There is a better way. God has given us a way. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, I want us to stand and pray. Nilikuwa nimesema yeyote aliye na haja, it's good to kama unaweza kutuambia haja, kama kuna mtu aliye na haja angependa tumuombee, tutafanya hivyo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Yeah. It's a choice you have to make. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
It's good to go and sit down na ujiulize, kaa enda kaa peke yako. Mi nikae peke yangu, kila mtu akae peke yake ajiulize, is this the way to live? Hii ndio njia ya kuishi? Is this all the Christianity that I have? Ati Ukristo yangu yote ni kwenda tu kanisani Jumapili na kurudi nyumbani. Ukristo yangu yote labda ni kuhubiri, vile nakuwa mhubiri. Ati nikihubiri hiyo ndio mwisho wa Ukristiano? Hapana. Unaweza kuhubiri, unaweza kuimba, unaweza kufanya mambo yote ya kanisa na uende jehanamu. A big opportunity kwamba you go to hell. Why? Because you made the wrong choice.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
And when you make a choice, you pay for it. It can cost you years to come, many years to come. You will pay for a wrong decision that you made. It's like a man marrying a wrong wife. You will live the rest of, utaishi maisha yako yote milele ukijutia ulichagua mwanamume ambaye hakufaa, ama we mwanamke ulikubali mwanamume ambaye hakufaa, mwanamume ambaye hafai kuwa husband. See, not everything in a trouser is a husband, and not everything in a skirt is a wife. A wife is a special character. A husband is a special character. And you can regret and live a life and you go to hell because of that choice. You made the wrong choice.
That's right.
See that? You married the wrong woman. You married the wrong man. And it was your choice. You wanted it like that. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Just like today, you can choose God or you can choose, blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Unaweza kuchagua Mungu ama unaweza kuchagua shetani. Unaweza kuchagua kuishi maisha ya Ukristiano au unaweza kuchagua kuishi maisha yote. Si nyinyi vijana mnaenda university, mkifika huko mnaishi kama mapepo, mnaishi kama mashetani kabisa. Halafu nakuja nyumbani, mnakaa hapa kanisani, mnakaa tu hapo kanisani kama Mungu mtu mtakatifu, kama mtu mwenye hana makosa. You'll pay for it.
That's right.
Utalipia kwa kufanya kanisa lisiendelee.
That's right.
Fanya neno la Mungu kuwa kitu bure. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Don't live that life like that. Hapana ishi maisha tu kama hiyo. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Do you love the Lord Jesus?
Amen.
See, there is a prayer request here. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Ndugu Chacha anasema, remember my sister feeling unwell, chronic headache. That is his wife. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
And I want also to remind you that we will have a Wednesday service from 4 p.m.
Amen.
See, if there is a request, prayer request, whatever prayer request you have, you can send it before we pray. See, kama una, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Amen. Blessed be the name of the Lord. There's another request here. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Yeah, Brother Chacha also has requested for as a prayer request. Amen. I know na naamini ya kwamba God has many times, brethren, God has answered our little prayers.
That's right.
Hata kwa simu tu tumeomba na Mungu amejibu.
Amen.
Mungu amejibu tu tangible things. So don't fear. If you have a request and you have faith, believe that God will answer that request.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See?
Oh, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yeah, I want us to pray. Where he leads me, I will follow. I'll go with him, with him all the way. I can hear my Savior calling. Praise God. I can hear my Savior calling. I can hear my Savior calling. I'll go with him, with him all the way. So where he leads me, I will follow. Where he leads, precious Jesus, I will follow. Where he leads me, I will follow. I'll go with him, with him all the way. Oh, the blood of Jesus. Yes, Lord. Oh, the blood of Jesus. Oh, yes, oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Na damu yake Bwana Yesu, damu yake Bwana Yesu, damu yake Bwana Yesu husafisha kabisa. Want us to pray. Bwana wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu uliyeacha enzi zako mbinguni ukaja hapa duniani, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu mtoto wako uliyemuumba katika sura yako alikuwa ameanguka na kuondokea njia yako.
Amen. That's right, Lord.
Bwana, kama ungeweza kuhusika, kwa sababu tu yule uliyeumba kwa mfano wako ameanguka, na ili kuweza kumkomboa ungetuma malaika ili kuweza kukomboa mtoto wako aliyekuwa ameacha njia yako, ili umrudishe. Hukutuma malaika mkuu, hukutuma Gabrieli na hata malaika waye. Baba, ulivaa mwili ukaacha kuwa Mungu Roho, Mungu mkuu ujazae vitu vyote, ukachukua mwili ukaingia katika tumbo ya mwanamke, ukazaliwa hapa duniani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo akatembea hapa kama mwanadamu, kwa sababu mwenye alianguka Bwana alianguka akiwa na mwili, na ungemuokoa ukiwa roho. Ilibidi uchukue mwili ufanane na yeye, uonje udhaifu wake, ndipo Bwana uweze kumkomboa.
Amen.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Na ukachukua hiyo huo mwili ukaja hapa Bwana, ukatembea hapa Bwana, ukatukanwa, ukaitwa kila aina majina, ukaitwa pepo, ukaitwa mkuu wa mashetani, na hata mwishowe Bwana, watu ulioumba, watu ambao unajua wakati gani uliwaumba, unajua maisha yao, unajua mwanzo wao na mwisho wao, unajua hata kile walifanya jana, kenye wako wanaenda kufanya, Ukiwa Mungu ujuaye vitu vyote, ukiwa jua, wanadamu tu wa kawaida watenda dhambi wakakuchukua Mungu mtakatifu na wakakusulubisha, wakakutoa nguo zote, wakakutwanga viboko na ukupeleka msalabani, na ukaangikwa Bwana wetu Yesu Kristo akateseka. Baba, na leo hii ule upofu waliokuwa nao kwa kutoona huyu alikuwa nani, ndio leo hii tuko nao, kwa sababu ndipo mtu atende dhambi lazima kwanza apefuke kiwango hicho, lazima awe kipofu kama popo, ndipo akose kujua kuna Mungu atazamaye na aonaye watu na yale yote wanayoyafanya. Mungu turehemu, Mungu tusaidie, tunajikabidhi mikononi mwako.
Amen. Amen.
Oh, na kuomba Bwana, sifai lolote. I'm so unworthy. Lord, have mercy upon me.
Amen.
Nirehemu tu Bwana, nisamehe tu Baba, na kuomba kwa rehema zako unisafishe Bwana kutoka kwa kila wazo, kila wazo lolote, oh, kusudi lolote la moyoni Bwana, na kuomba ukaniondolee, nisafishe kwa damu yako.
Amen.
Baba, watoto wako wameleta haja. Ndugu yetu Chacha, mke wake Bwana ni mdhaifu. Baba, wewe ni tabibu wa ajabu.
That's right, Lord.
Mungu uponyaye magonjwa yetu yote.
Amen. Amen.
Na ulisema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba Bwana, tukiomba jambo lolote katika jina lako hilo utalitenda, ili Baba tukuzwe mbinguni.
Amen. Amen.
Sisi ni watoto wako Bwana, ulituokoa kwa damu yako, ukatupa neema kwa kutupa ujumbe huu ambao tunaamini, na kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu Baba, tunaomba uponyaji juu ya dada yetu Chacha.
Amen. Amen. Amen.
Tunavunja nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ewe pepo wa kuumwa kichwa kwa dada yetu, tunajua wanadamu watakuita kichwa kinauma, wataita malaria, wataita kansa, bali tunajua ni mapepo. Na ewe pepo wa kichwa ambayo umefanya dada yetu aumie na awe na uchungu, we condemn you now in the name of the Lord Jesus.
Amen.
You have no power over our sister.
That's right.
We command you now by the authority of the living word of God that you depart and be cast back to hell where you came from.
Amen. Amen.
Let the blood of Jesus stand between our beloved sister and the enemy.
Amen. Amen.
Let the enemy be defeated and let our sister be whole.
Amen.
Father, hata kanisa la Kaanja Baba linauliza maombi. Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu mchungaji ametuma hiyo haja.
Amen.
Tunawakabidhi wakfu mikononi mwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba, wewe ndio ulianzisha hilo kundi ndogo.
Amen.
Unajua mahitaji yao, unajua haja zao, unajua mahali wamelemewa, unajua upungufu walio nao, unajua makosa yao, unajua kuanguka kwao kama kuna kuanguka, unajua kusimama kwao kama wamesimama.
Mm.
Wewe ndio peanaye rehema hiyo Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tunakabidhi hilo kanisa ndogo mikononi mwako Bwana wetu.
Amen.
Baba, ukalisaidia, hatujui haja walio nayo Baba, lakini Bwana unaelewa Baba, watoto wako na wajua Baba, unajua moyo wa mchungaji, kila anachotaka, kila ambacho ungependa kanisa lake liwe.
Amen.
Baba Mungu mpenzi, tunamkabidhi kwako pamoja na hilo kanisa.
Amen.
Baba, tukiomba rehema juu yao, tukiomba Bwana mkono wako wa msaada ukaweze kuwashukia, neema yako ikaje juu yao.
Amen. Amen. Amen.
Kama Baba wamefifia, ukawainue na kuwatia nguvu.
Amen.
Kama Bwana wameondokea njia yako, ukawarudishe kama vile unarudisha watoto wako daima.
Amen.
Neema yako ikawe na wao.
Amen.
Oh, saidia kila ndugu na kila dada katika hilo kanisa Bwana, wajalie neema yako.
Amen. Amen.
Baba, nimesimama bila shaka kuna watu wengi wamenisikiza. Oh Bwana, mimi ni nani Bwana wetu Yesu Kristo kama si kwa rehema zako nisimame mbele ya watoto wako uliokomboa na damu yako, ulio Bwana okoa kutoka dhambi, ukawajalia neema ukujua wewe.
That's right, Lord.
Baba Mungu mpenzi, na kuomba Bwana usitazame juu ya udhaifu wangu, kwa sababu ni mwingi sana, lakini Bwana kumbuka neno lako.
Amen.
Bwana unasaidia watoto wako.
Amen.
Baba, wale wameinua mikono yao popote walipo, hata hapa Bwana, uwape neema Bwana. Unajua haja zilizoko katika hizo nyuma ya hizo mikono.
Amen.
Wengine Bwana wanahitaji uponyaji, wengine Bwana wanahitaji Bwana nguvu za kuendelea katika hii safari, wengine labda hawana chakula, wengine Bwana wana matatizo ya kila namna.
Amen. Amen.
Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu mkuu, nawaleta mbele zako Baba, nikiomba katika jina la hilo tamu la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako Bwana.
Amen.
Wewe ni Bwana Mungu peanaye haja zetu zote.
Amen.
Ulituambia ombeni lolote nami nitawapa, bisheni nami nitawafungulia, tafuteni nami nitapatikana.
Amen. Amen. Amen.
Baba wa Mungu wa rehema, nyosha mkono wako, saidia kila ndugu na kila dada, wajalie neema yako, wabariki kwa wingi Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Oh, wape moyo wa kukaa na kujirudia na kuchukua uamuzi Bwana wa kutumikia wewe. God, may they come away from that filthy life, that careless life. May they come to serve you, Lord.
Amen.
May the grace of God be upon them, Jesus.
Amen.
May you help them, Lord. They are men and women. They are weak, Lord, but thou art strong, precious Jesus.
Amen.
You are able to touch them. You are able to deliver.
Amen.
You are able to set free, my Father.
Amen.
Oh, precious Jesus, I dedicate them to you. I plead the blood of Jesus Christ upon them.
Amen.
Pray may the Holy Ghost come upon them to help them, blessed Lord Jesus.
Amen. Amen.
Grant to them those things that they have need of, my Father. Give them grace to have a closer walk with you.
Amen.
May they walk with you as is written that Lord God, Abraham walked with you. Lord, may they walk with you. And you are the Word. May they walk with the Word. May they obey the Word. May they love the Word. May they cherish your word. May they keep the testimony of your word. May they keep the commandments, the statutes of the living God. May the grace of God be upon them, Father. Grant it, blessed Jesus. We consecrate and dedicate all things to you, thanking you, Lord, for this great opportunity.
Amen.
In the precious name of Jesus Christ our Lord, we pray.
Amen.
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 Amen. Praise be to God. Hallelujah. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor and the Prince of Peace, the mighty God is He. Oh yes, saving me and keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise Him. Hallelujah. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. He's a counselor, he's a Prince of Peace, he's a mighty God is. Hallelujah, saving me and keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His.